Kilimo cha mpunga kikifanywa kwa ustadi na ubora wa hali ya juu. Ukifika hapa katika chama mshirika cha umwagiliaji CHAURU, hapa ni katika kata ya Ruvu, wilaya ya Kibaha, mkoani Pwani, nchini Tanzania. Tuangalie sasa eneo zima la masoko ambalo nadhani ni eneo muhimu sana ambalo ni mnalihitaji, kwa sababu baada ya haya yote mliyoyafanya ni lazima muangalie wakulima wenu wanaenda kufaidika kwa kiasi gani na bidhaa ambayo inazalishwa inahitajika kwa kiasi gani huko sokoni, na nyinyi mna mbinu gani za kufikia? Kuna msaada wowote ambao unatoka katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika swala zima la upatikanaji wa masoko ya uhakika?
Kwa sasa hivi kama ulivyoongea ndugu mtangazaji, soko ni changamoto, na sio changamoto kwamba halipo. Tunajua chakula hakiwezi kukosa soko, eh? Lakini ile soko la uhakika ama soko ambalo lina manufaa kwa mkulima linatushinda kwa sababu ya mfumo ambao pengine tuko nao kama chama. Sasa hivi mkulima akitoa mazao hapa anatakiwa kuhifadhi katika chama. Tuna godown pale kwenye chama, lakini sasa hapa kwenye chama chetu godowns ambazo zipo tunaziita godown. Ukija kwenye mfumo wa kiserikali ama ukirudi kwenye mifumo ya magodown huwezi kukuta kama ile ni godown. Kwa tuna sehemu tu za kuhifadhia mipunga, na ili kuweza kupata soko ambalo ni lizuri ni lazima muwe na hizo godowns ambazo ni za kisasa. At least hata mipunga yako unavyohifadhi, unavyoitunza, mchele unavyoukoboa unautunza, unavyofanyia packaging, nayo ni maeneo ambayo yaweze kuwa mazuri na salama kwa nchi. Kwa hiyo sasa tunajikuta tunashindwa kutoka nje zaidi kwa ajili ya baadhi ya changamoto hizo. Lakini tulijaribu kufanya mawasiliano na TADB na walikuja wakafanya assessment hapa, na wao kama wao walikuwa wako tayari kutupatia mkopo kwa ajili ya kujenga hilo godown. Na kwa sababu tulishapeleka gharama, tulishapata mthamini akafanya uthamini kwamba litaweza kufanya likajengwa kwa shilingi ngapi, na tulifikisha TADB, na wao hawakuwa na kipingamizi, hawakuwa na shida kwenye swala la kutusapoti. Changamoto ilitoka ni moja. Sisi ni wakulima, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba shamba hili sisi tulilirithi kutoka NAFCO. Hati ambayo inasomeka sasa mpaka sasa hivi inasomeka kwa jina la NAFCO. I mean, ile kampuni ambayo ilikuwa hapa sio NAFCO sana, ila ni kampuni inaitwa Ruvu Rice Farm Limited ambayo ilikuwa ni kampuni tanzu ya NAFCO. Sasa tumekumbana na changamoto kidogo katika kukamilisha kubadilisha kwa jina la ile hati. Kwa hiyo endapo tungefanikiwa kubadilisha ile hati, nadhani TADB sasa hivi tungekuwa tunaongea lugha nyingine. Kama waliweza kutubeba wakati hatuna hati, lakini wakaweza kutuamini kutupatia mkopo wa pembejeo, mkopo wa vitendea kazi, basi hata hili hapa kama tungeweza kukamilisha vile kulingana na taratibu zao, basi ingekuwa ni rahisi sana kuweza kupata. Na tungepata ile, lakini pia serikali ingetusaidie, tunaiomba kwa sababu madalali ni wengi. Yani unajikuta sasa mwisho wa siku mnaingia kwenye swala la kutafuta soko, lakini hapo katikati tunakutana na cheni kubwa sana, kila mmoja anataka apate, huyu mkulima anaumia. Kwa kama tutatengenezewa mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza hii cheni ya madalali, itatusaidia kama ambavyo wameweza kufanya kwenye soko la korosho, naamini hata kwenye mpunga washindi kufanya. Sasa hivi korosho wananufaika sana, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tumenufaika na soko la korosho kwa sababu tunalima korosho pia. Kwa hiyo kama wanaweza wakajaribu kuangalia namna gani nzuri ya kuingiza zao la mpunga kwenye ile mfumo wa stakabadhi ghalani, basi inaweza ikatutoa hapa tulipo tukaendelea mbele zaidi.
Na niko na meneja wa CHAURU ambapo tumeendelea kudadisi kuhusiana na kilimo cha mpunga kinachofanyika hapa. Hakika ukifika hapa basi utaona mandhari nzuri sana ya kijani ambayo imeambatana na unjano. Bila shaka utaona kwamba ni kwa kiasi gani kilimo cha mpunga hapa kinafanyika kwa uhakika. Tukielekea mwishoni, nyinyi kama chama mna mipango gani sasa ambayo mpo nayo katika kipindi cha mbele zaidi kuhusiana na kuhakikisha kwamba kuanzia uzalishaji mpaka upatikanaji wa masoko kwenu inakuwa si changamoto na bali wakulima na wanachama wananufaika na chama hiki?
Asante. Mpango ambao tuko nao sasa ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu pengine soko linakuwa zuri ama wanaweza kunufaika na kilimo chao, ni kama chama kuweza kusimama na kuhakikisha ile mipunga yote sasa chama inainunua, kwa sababu sasa hivi kila mkulima anabidi ajitafutie soko. Lakini chama kama chama tukifikia hatua ya kuweza kununua ile mipunga ya wanachama tukatafuta soko la pamoja, naamini itaondoa huu urasimu ambao upo katikati. Kwa hiyo ili kuweza kufanya hivyo inahitajika mtaji. Ya, kwa sababu unapochukua bidhaa ya mkulima lazima uweze kumpatia maana yake hata kiasi ili uweze kuendelea. Kwa hiyo ndo mpango ambao tuko nao, bado tunaendelea kujenga mazingira na wadau mbalimbali kuweza kuona namna gani hilo linaweza likafanikiwa kuondoa hii changamoto ya upotevu wa fedha nyingi sana hapa katikati. Lakini kwenye swala la kuliongeza thamani, thamani zote zinaongezewa kwenye chama. Ukiutoa hapo utaenda kutunza kwenye godown, utaenda kuhifadhi kwenye godown letu, utaenda kukoboa mashine yetu iko pale pale, yaani utaukaushia pale pale, lakini utaukobolea pale pale, na mwisho packaging zinapatikana pale pale. Kwa hiyo ukifika kwenye kiwanda tunaweza tukaona vitu vinaweza kuendelea.
Kuelekea miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, ninyi mkiwa ni moja kati ya vyama ambavyo vimefanya kazi na TADB kwa muda mrefu, miaka 7 sasa inaenda au 8. Unaizungumziaje Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni ustawi wa taifa hasa kwenu ninyi wakulima?
TADB bwana ni kwetu sisi ni mama, kwetu ni mlezi. Yaani ndicho tunaweza tukamuongelea kwamba tukimuongelea TADB tunamuongelea mlezi ambaye anakulea, yani hakupi niseme hakupi samaki ila anakupa ndoano na kukufundisha namna ya kuvua. Ndicho anachokifanya TADB. Tunaweza tukamuongelea katika mfumo huo kwa sababu imagine mtu anakuja anakukopesha trekta, hujaweka dhamana yoyote, amekupa trekta. Tumechukua trekta 3 TADB, tumekopa kombaini 3 TADB, lakini TADB wametupatia hizo pembejeo. Kwa hiyo tukipiga gharama ya hizi package zote ambazo tumepatiwa na TADB toka tumeanza kufanya nao kazi mpaka sasa hivi, si chini ya bilioni 2 milioni 535. Bilioni tunaongelea, sio milioni, bilioni. Kwa hiyo mtu kukuamini kuweza kukupatia mkopo mpaka ukafika kwenye hatua hiyo sio jambo dogo. Ndio maana tunasema sisi TADB kwetu ni mama, ni mlezi ambaye ameamua kutushika kabisa, kutulea kwa mapenzi yote kabisa. Na sisi tunamwahidi tu TADB kwamba hatutomwangusha kwenye hilo. Na zaidi zaidi kabisa tunamshukuru sana kwa sababu alituona wakati hatujaweza kutembea, akatuamini, akaja akaanza kutulea na mpaka sasa hivi ambapo tumefikia. Kiukweli hatuna zaidi ya kusema tunawashukuru TADB kwa kuweza kutushika mkono kwenye hili.
Kijana, kilimo ni mchongo, kilimo ni fursa, na niko na Madam Show, na walau tupate ujumbe wako kuelekea sikukuu ya wakulima Nane Nane, ambapo tunaamini kwamba umesema asilimia 30 ni vijana na asilimia zaidi ya 50 ni wanawake. Ujumbe wako kuelekea siku ya wakulima Tanzania hapa kwa maana ya Nane Nane, una ujumbe gani kwa vijana na wanawake kuhusiana na fursa hii ya kilimo hapo nyumbani Tanzania?
Ninachoendelea kuwasihi vijana na kuhamasisha vijana, kilimo kinalipa. Kilimo ni biashara na hakuna kilimo kitamu kama ukiwa kwenye ushirika. Yaani utakapoingia kwenye ushirika ambao unajitambua, unaweza kuona ile ladha ya kilimo. Kwa hiyo kwanza waweze kuufahamu ushirika, wausome ushirika vizuri, wauelewe. Lakini pili, wafanye vilimo vyao katika ushirika. Mnajua mnapofanya jambo kwenye nani moja, mwamvuli mmoja, ni rahisi kuliko kufanya mtu kila anavyopenda. Kwa hiyo wausome ushirika, wauelewe, wajianzishe ushirika, wajiunge kwenye ushirika, lakini kilimo kinalipa. Kilimo ni biashara, tusidharau kilimo. Na katika kuelekea Nane Nane pia niwaambie tu wananchi wa Tanzania, wanawake, vijana, kwanza tunamshukuru mama kwa sababu Mheshimiwa Rais mama yetu ameangalia sekta ya kilimo kwa mapana sana. Yaani kwa mapana sana kuliko ambavyo unaweza mtu wa nje anaweza akaona, lakini ambao tuko ndani ya kilimo tunaona jinsi ambavyo ameangalia sekta ya kilimo. Amehakikisha tunapata ruzuku za pembejeo ya kilimo. Amehakikisha tunapata, ukija kwenye hizi pembejeo za kilimo inatoka kwa bei ya ruzuku, lakini ukija kwenye korosho ruzuku, amini ile mbolea inatoka bure, zile pembejeo zinatoka bure. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo anajaribu kugusa maisha ya Mtanzania, na ukiangalia Watanzania wengi ni wakulima. Kwa amejitahidi sana kugusa maisha ya Watanzania kwenye swala la kilimo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, tukasherekee, tukaazimishe Nane Nane kwa amani sana Dodoma, nadhani watakuwepo pale Dodoma msimu huu. Lakini TADB tunawashukuru sana na tunawatakia kila la heri na msiache kutushika mkono. Sio CHAURU tu, tunaamini kwamba wapo watu wengi wanauhitaji. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushikamana, kushirikiana Na sisi kama CHAURU tuko pamoja na nyinyi na hatutachoka kuitangaza TADB. Unajua mtu anayekufanyia mambo mazuri, yani huwezi kuchoka kumhubiri. Kwa hiyo tutamhubiri TADB siku zote. Alikotutoa sisi ndo tunaofahamu. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri.
Niko na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka hapa chama cha ushirika cha umwagiliaji CHAURU Mchujuku Tunu Mchujuko, ambapo tutakwenda kuangalia kwa kina kuhusiana na sasa vipi kama chama cha ushirika wanavyofanya kazi. Habari za wakati huu mwenyekiti?
Habari za wakati mzuri tu ndugu mtangazaji.
Mazingira yenu mazuri sana hapa, kijani kimetawala sana.
Kijani kimetawala kutokana na uzalishaji wenyewe wa mpunga.
Tutarajie faida kubwa sana hapa.
Faida kama hivyo unavyoona.
Chama cha ushirika hiki kilianza mwaka gani rasmi?
Chama cha ushirika CHAURU kimeanza mnamo mwaka tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2002.
2002. Maana sasa hivi ni miaka zaidi ya 23.
Naam.
Katika miaka 23 kama chama mmeona mmepitia hatua gani za kimabadiliko hasa katika swala zima la kilimo cha mpunga hapa?
Kwa kweli tumepitia katika mabadiliko mbalimbali mpaka tumeweza kufika hapa. Hili shamba sisi ni shamba la serikali na tumeletwa hapa na serikali. Hili shamba lilikuwa linamilikiwa na Ruvu Rice Farm, kampuni tanzu iliyokuwa ya NAFCO. Baada ya kufilisika mwaka 1994 ilishindwa kuzalisha hapa kutokana na shamba, uchakavu kwanza wa shamba lenyewe na vile vile baadhi ya vitu kukosekana kama vile umeme, ndio vitu vilivyosababisha wao washindwe kwa kuzalisha. Hatima yake mnamo mwaka 2000 tukaja sisi hapa, tuliletwa na serikali chini ya mpango uliokuwa wa DACPO, baada ya baraza la mawaziri bungeni Dodoma kule kujadili na kuweza kuamua kwamba mali zote zisibinafsishwe kwa watu kutoka nje, especially ardhi kwa yale mashamba yaliyokuwa yakimilikiwa na NAFCO yamilikishwe kwa wazawa, na ndio tukaletwa wazawa kutoka Dar es Salaam na mkoa wa Pwani katika hili shamba. Shamba hili tulilikuta limesimama uzalishaji, kulikuwa na mashimo kama 13 ambayo yalikuwa yanapeleka maji nje ya shamba. Kizingatia hili ni shamba la umwagiliaji na humu kuna miundombinu ya umwagiliaji. Ili muweze kuvuna ni maji yapite kwenye miundombinu ya umwagiliaji yaingie mashambani. Sasa kulikuwa na mashimo 13 ambayo yalikuwa yanatoa maji nje ya shamba. Kwa hiyo umwagiliaji ulikuwa ni mgumu ambao uliofanya Ruvu Rice Farm chini ya NAFCO washindwe kuzalisha. Walisimama kuzalisha mnamo mwaka 1994 na sisi tukaja hapa 2002 kama nilivyokueleza, na ndio tulianza uzalishaji huo mpaka sasa hivi unavyotuona hapa sisi tunaendelea toka kipindi hicho hapo, na tumepita katika kipindi kigumu sana, kigumu sana, kwani ardhi tulikuwa nayo, miundombinu ilikuwa nayo, ilikuwepo. Kwa nguvu zetu sisi wakulima wanachama tuliweza kukarabati miundombinu hadi tukamudu kuziba mashimo 13 na tulianza kumwagilia.
Sawa. Kama chama mnapataje wanachama, ili wanachama wanapatikanaje katika chama chenu cha ushirika? Mnafanyaje kazi katika chama chenu?
Unajua ushirika kama serikali ilivyosema tuunde vyama vya ushirika ili uwe mwamvuli wetu kutukomboa sisi watu wenye uchumi wa hali ya chini. Kwa taswira hiyo hapo pekee tu inakuconvince wewe kuja na kujiunga, ikiwa kama ni mtu ambao unaopata uchumi wa hali ya chini. Ndio kinachotuconvince na sisi tunapokuja hapa tunakutana na ushirika. Tunapokutana na ushirika tunapata vitu vingi sana kwa wepesi. Kwa mfano kama tunalima kwa pamoja, tunapanda kwa pamoja, mbegu ya aina moja, tunavuna kwa pamoja, tunamwagilia kwa pamoja. So utaona ni urahisi wa aina gani? Sababu Watanzania wengi sana tunaona kama vile kilimo ni adhabu au kama kilimo ni kazi ya fulani, kumbe sio hivyo. Na hii yote ni kutokana labda na kutokuwa na elimu tu ile ya mapana kuweza kutambua hichi kitu. Lakini kwa kuwa huu ni ushirika, tunajaribu kutoa elimu Watu wanakuja kujiunga. Utakuja kukuta kwa mfano sisi hapa tulipokuja mwaka 2002 tulikuwa wanachama 360, lakini sasa hivi tumefika karibia 800 na tunaona ni jinsi gani wananchi jinsi wanaitikia wito na kuja kujiunga katika ushirika. Na
Ili mtu aweze kujiunga na chama chenu cha ushirika anatakiwa afanye nini, ama vigezo gani ambavyo mnaviangalia kwa wakulima kujiunga katika chama chenu cha ushirika CHAURU?
Kwanza lazima afuate masharti ya ushirika. Sisi kama ushirika una taratibu zake ili uwe mwanachama wa kiushirika. Mwanachama wa kiushirika hataki sijui umshawishi, unataka mwenyewe unavyouona ushirika, maendeleo ya kiushirika, ndio uje uombe ushirika. Namna hiyo.
Taratibu sasa tunaona kwamba mimi nataka nije sasa nijiunge hapa, lazima niwe na kigezo moja, mbili, tatu.
Kigezo sasa cha sisi ili wewe uwe mwanachama wa ushirika, kwanza uwe Mtanzania, ndio uwe na akili timamu. Na pili vile vile uwe unashiriki katika shughuli za kimaendeleo. Siwe kwa sababu si shughuli zetu ni kilimo, hamna zaidi ya kilimo. Kwa hiyo ni lazima ushiriki katika shughuli za kilimo kama mwanachama wa ushirika, kama mkulima.
Na mnapokea watu kutoka maeneo mbalimbali au kuna maeneo?
Hapana, kwa mujibu wa masharti yetu mwanachama wa CHAURU anatakiwa kutoka mkoa wa Dar es Salaam na Pwani tu
Dar es Salaam
tu basi.
Mpaka sasa miaka 23, maendeleo yaliyopatikana kupitia ushirikiano wenu nyinyi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo yapo vipi na mmeyapokeaje?
TADB ni mkombozi wetu sisi. TADB ndo ametujengea sisi uwezo kwa hivi unavyotuona. Bila TADB sisi tusingekuwa hivi. Kwani mpaka sisi kuwa hivi tulipata shida sana. Mungu akatujalia tukakutana na TADB. Sisi tulikuwa na ardhi lakini tulikuwa hatuna mtaji. Utaona jinsi gani tulivyokuwa tunapata shida au tunasulubika, kwa sababu kilimo kama kilimo ni shughuli kama unavyoona shughuli nyingine yote. Huwezi ukaendesha kilimo bila kwanza kuwa na mtaji. Huwezi kuendesha na kilimo bila kuwa na miundombinu ya kiukulima. Kwa mfano sisi hapa tunatumia kilimo cha umwagiliaji, kwa hiyo lazima kuwe na miundombinu ya umwagiliaji. Utakuja kukuta kitu kama hicho.
Kuelekea siku ya wakulima, maana sikukuu za nane nane, ujumbe wako wewe kwa wakulima hususan vijana na wanawake ambao tunaamini katika chama chenu mpo wanaunda asilimia kubwa sana ya washirika ambao mliokuwepo nao, ujumbe wako wewe ni upi?
Mimi ujumbe wangu bwana kwa wananchi, kwanza tusikiogope kilimo. Kilimo ndo njia pekee ambayo itatukwamua sisi katika matatizo yetu ya kiuchumi, na tusiogope kilimo, kwanza tukipende. Alafu vile vile rai yangu kwa serikali, kwa naiomba serikali tutengenezee mazingira, kwanza itupe elimu, tusikiogope kilimo, tukipende kilimo, alafu itutengenezee mazingira ya sisi tuweze kulima, kwani tuna mabonde mengi sana, ukianzia Kagera mpaka ukija huku Ruvuma ni mabonde mengi sana ambayo sisi kama serikali inatoa elimu na kuwawezesha wananchi na kuwatengenezea miundombinu, na hakika sisi tunaweza tukawa na uchumi mkubwa sana ambapo kwa kila Mtanzania anaweza akaneemeka na kukawa na maisha mazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba rai yangu kwanza kwa wananchi, tusiogope kilimo, tukipende kilimo, na serikali vile vile itupe elimu, itutengenezee mazingira ya sisi tuweze kulima kwa tija. Hiyo tu rai yangu.
Sasa